Mimi utakuwa hapa hapa ndani ya nini? Ya nyumba yangu. Ndoa itafungwa hapo nje chini ya muembe, wanawake watakuwa hapa ndani. Habari imefanya nini? No need ya show off. Namuonyesha nani ili nini? Kwa nikafanyiwa very simple marriage kati ya saa 8 baada ya swala ya Ijumaa mpaka saa 9 na dakika 55 habari ilikuwa imefanya nini? Imeisha. Alasiri kila mtu kaenda kuswalia kwao. Yaani mimi swala ya alasiri imenikuta niko nyumbani kwangu, kwetu Kinondoni, kwangu Kimara wakati huo, lakini alasiri imenikutia wapi? Kwangu. Nimeenda kuiswalia zuhuri nyumbani kwetu, alasiri kwangu. Ndoa iliswihi haijaswihi? Ipo mpaka leo haipo? Mwaka wa 22 huu. Lakini sisi tunataka tuwaonyeshe watu. Tena tunataka tuwaonyeshe watu hata huo uwezo wenyewe hatuna. Baada ya harusi una madeni hadi kwenye kope. Yaani unanuka madeni. Nyumba yako unafanya nini? Unaikimbia. Ukipigiwa simu hupokei. Amani inafanya nini? Inaondoka. Kwa nini? Kwa sababu ya harusi ya nani? Ya mtoto. Jamani, kweli hivyo? Tunapaswa tujifunze kutoka kwa wema waliotangulia kabla yetu, namna gani walifanya harusi zao. Tufanye maandalizi makubwa ya kumwandaa binti, ya kumwandaa kijana kwa ajili ya ndoa. Na tusifanye maandalizi makubwa ya nini? Ya harusi ambayo inaisha kwa siku moja tu. Yaani milioni kadhaa umezimwaga siku hii. Na wakati mwingine binti anaondoka hata vyombo hana. Yaani unatoa milioni kukodi ukumbi, wakati hiyo milioni ungemnunulia mwanao vyombo vyote muhimu. Au unasema uongo jamani? Vyombo nilivyonunuliwa mimi wakati wa harusi yangu ninavyo mpaka leo. Kuna binti aliolewa miezi 3 kabla ya Ramadhani. Nakumbuka alitunzwa pale ukumbini dinner set 6. Acha hivyo vyombo vingine vingine. Lakini inafika mwezi wa Ramadhani, ananipigia simu, Da Fatma, naomba unisindikize Kariakoo nikanunue vyombo. Kamuuliza, we vyombo vya nini? Anambia sina vyombo. Naambia na zile dinner set 6 ulizotunzwa siku ile, ma vimevunjika vyote. Anakwambia ninashika chombo tu kinajiachia. Natoa kikombe nabakia na kimshikio. Kikombe kimeshafanya nini? Kimeshaenda chini. Sahani nikiwa naosha ikigongana na sahani nyingine ishavunjika. Nimekamata kisosi cha chai, nimewekea tu mshumaa, kimekwenda na maji. Sasa basi yani vimevunjika kwa staili hiyo. Anambia wallahi sina chombo hata kimoja katika dina seti zote 6. Nini kimesababisha hiyo? Hasadi. Tuna expose neema na neema huhusudiwa. Unamtunza mwanao hadharani masanduku 3, 4, 5, wakati kuna mtu ana dira hili moja, kauka ni kuvae.
Unamtunza mwanao mabaibui 10, 15, wakati kuna mwanamke wa Kiislamu ana baibui moja na juba moja na yuko pale ukumbini. Hajakusudia kumhusudu, lakini anabakia kusema imeenda ijaenda. Anaishia kushangaa tu hivi, anahesabu tu yale mabaibui, 1, 2, 3, 4, 5. Niliwahi kuhudhuria harusi moja ya ndugu zangu mwenyewe, mama zangu wa Kigoma. Binti alitunzwa shuka za Kigoma 40. Mbali ya hizo shuka za Kigoma 40. Vitenge vile vya wax vile vya Kigoma 60. Yaani ya mtu wanatunza we hawamalizi. Shughuli zetu sasa hivi hizo za taalimu zimekuwa ni shughuli za kutunzana. Au unasema uongo? Kumtunza biharusi na kufutana mijasho. Au unasema uongo jamani? Mimi jamani sikutunzwa hadharani hata kitu hichi. Mama yangu alivyoniandalia vyote alinipa siku moja kabla ya ndoa. Akanikabidhi alafu akavifunga kwenye boksi tayari kwa kuondoka. Baba yangu alivyoniandalia vyote alinipa siku moja kabla ya ndoa. Mwanangu nilichojaliwa ndo hichi na Allah. Hao sijui shangazi zangu, mama zangu wadogo wote walileta vitu nyumbani kabla ya siku ya nini? Ya ndoa. Ile siku ya ndoa hadharani hata walioleta mama alikuwa anavipokea na sikupewa mimi. Jamani, mwenye zawadi yake ampelekee mama harusi, kwa zawadi zote akawa anapewa mama. Kwa hata binadamu hawajui nilitunzwa nini. Kila mtu yeye ndo anajua mimi nilimtunza kitu fulani. Siri baina yake yeye na nani? Sisi tunataka show off. Hiyo dina seti yako moja, dakika 30 nzima unatunza wewe. Au unasema uongo? Kisahani kinaenda peke yake, kibakuli kinaenda peke yake, sijui kijiko kinaenda peke yake, sijui kinini kinaenda peke yake. Watu wanatunzana masaa 5, watu wanatunzana. Alafu ratiba zikichelewa kuanza kwenye shughuli zetu siku hizi, tunachokifuta kwenye ratiba ni mawaidha. Au unasema uongo? Ndo tunacho, muda haufanyi nini? Lakini wakutunzana mpaka saa 5 usiku. Tunategemea ndoa zitulie, eh? Tunategemea ndoa ziwe na baraka, eh? Ziwe na mkono wa Allah, eh? Wakati maneno ya Allah ndo tunayoyafuta kuliko kitu chengine. Nakumbuka kuna siku nimealikwa harusi tena usiku. Siendagi harusini usiku mimi, ila kwa nadra kweli kweli na kwa mtu ambaye yani yule wa karibu. Nimetoka kwangu Geza Ulole, harusi Tabata. Iangalieni hiyo distance, eh? Watu wakachelewa kufika ukumbini. Unafika muda wa shughuli, nimetolewa kote huko ili nikatoe nasaha kwa bi, ndio nilichoalikiwa. Alafu mama harusi ananifuata kuja kuniomba radhi. Ukti ratiba imechelewa kuanza, kwa nasaha hazitokuwepo. Nikamwambia usinitanie we. Usifanye nini? Sichezewi muda wangu mimi. Kutoka kwangu mpaka kufika hapa nimetumia masaa 4. Nimekaa hapa kuisubiri harusi ianze masaa 3. Nishapoteza masaa mangapi?
Alafu nililoniitia nisilifanye, nikamwambia hicho hakiwezekani. Badilisha kingine, lakini sio nasaha. Biharusi akiingia, natoa nasaha kwanza, alafu ndo mfanye huo upuuzi wenu. Mimi nitakuwa nishaondoka. Na ndio nilichokifanya. Biharusi alivyoingia, nikampa nasaha zangu yule, nikaondoka zangu. Na kwangu nilifika saa 7 ya usiku. Yaani jambo la Mwenyezi Mungu ndio tunalolidogosha. Alafu tunataka maisha yetu yawe na mkono wa nani? Utatoka wapi? Nakumbuka sisi tunaolewa, wanaalikwa au wanaandaliwa maukti 6 7 wa kutoa nasaha tu. Anakuja Ukti Fatma Juma anatoa za kwake, Ukti Khadija anatoa za kwake, nani Ukti nani Arafa anatoa za kwake. Yaani unapewa nasaha na watu wakubwa wengi. Unaondoka pale umefanya nini? Umeshiba wewe na wale waliofanya nini? Waliohudhuria. Lakini leo hii binti anapelekwa ukumbini, nasaha za mama hakuna, za mashangazi hakuna. Wakijitahidi anaandaliwa mtu huyu, afu anapewa dakika hizi, habari imefanya nini? Masaa yote watu wanacheza dufu na kutunzana. Ndugu zangu, tubadilikeni. Tufanye nini?
Tubadilike.
Otherwise bakora ya Allah haitotuacha, na hizi ndoa zitaendelea kuwa ni bakora kwetu maisha yetu yote. Na kesho mbele ya Allah tutafute majibu ya kwenda kufanya nini? Ya kwenda kumjibu. Kwa nini ndoa zetu zilikuwa uwanja wa fujo wakati zimekusudiwa kuwa ni sehemu ya amani na utulivu? Hilo ni jambo la kwanza. Changamoto kubwa ya kwanza ni hiyo. Tunatumia muda na gharama kubwa kwa ajili ya nini? Ya kuandaa harusi, na hatuipi umuhimu kuiandaa nini? Kuiandaa ndoa. Lakini la pili ni kuishi maisha ya kisinema. Kuishi maisha ya nini?
Ya sinema.
Jamani, maisha ya ndoa ni maisha halisi. Maisha ya ndoa ni maisha sio ya kuact.
Halisi.
Ukijaribisha tu kuact katika ndoa umeumia, kwa sababu acting huwa inafanywa kwa muda mfupi. Hakuna acting ya kudumu. Au wale waigizaji wanaigizaga kwa kudumu? Alafu yule anaye act kaelekezwa kufanya vile, kile anachofanya sio yeye halisi, ni ameelekezwa na hiyo script aliyopewa afanye vile. Alafu sisi sasa wenye maisha yetu halisi tunataka tuishi vile kama wanavyoishi wale wa kwenye Ottoman, kama wanavyoishi wale wa kwenye nini sijui sultani sijui wale wa kwenye Atugulu. Tunataka tuishi hivyo. Alafu sasa mnachoshinda watu mimi mnachonichekeshaga yani, wale Waturuki, we Mtanzania, maisha ya Kituruki na ya Kitanzania yanakubaliana?
Hapana.
Sasa mwisho wake unajua unakuwa ni nini? Unakuwa ni mtu usieleweka. Mtu usiye
Eleweka.
leo umeona hiki umedaka, siku mbili kimekushinda, kesho umeona hiki umedaka, siku mbili Kimekushinda. Kwa unakuwa mtu mmoja wa ajabu ajabu, ueleweki wewe hasa ni nani. Tunaishi maisha ya kisinema, maisha ya kuathiriwa na tamthilia tunazoziona, maisha ya kuathiriwa na hizi series zinazoanzaga 1 mpaka 1000, maisha ambayo huyo mwenyewe anayeyaonyesha sio maisha yake. Baada ya pale ana maisha yake. Kuna siku nilimsikia anahojiwa Riyama, mwigizaji hapa kwetu Tanzania, kuhusu movie fulani aliyokuwa ameiact, kwamba wewe mbona unapenda sana kitu hichi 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 hichi. Akasema jamani, pale ndo nimedirectiwa nifanye vile. Akasema pale nimedirectiwa nifanye vile, pale ninafanya kama msanii kile nilichoelekezwa kukiportray katika nini? Katika jamii. Akasema nikitoka pale mimi ni Riyama Ali, binti wa Kiislamu, binti wa Kitanzania, na maisha yangu binafsi, na wanaoishi na mimi ndo wanamjua Riyama halisi, lakini sio yule mnayemuona kwenye runinga. Huo ndio uhalisia. Lakini sasa sisi tunayemuona Riyama kwenye runinga tunataka tuishi kama yule Riyama wa kwenye nini? Jamani, vinaingia akilini? Kwa tunakuwa kama mazombi. Yaani hata tufanye nini? Tueleweki. Yaani mme mwenyewe, mke wake mwenyewe afanye nini? Hamuelewi. Au mke mume wake mwenyewe hamuelewi. Anageuka geuka kama kinyonga yani. Tabia zake halisi hazijulikani. Kwa nini? Sababu tumeathiriwa sana na hii michezo ya kuigiza tunayoitazama kila siku. Lakini haya maisha ya kisinema yamevunja ndoa nyingi. Yamevunja ndoa nyingi. Unamtaka mume wako awe kama fulani, uwezo wa kuwa kama fulani hana. Inakuwa chanzo cha nini? Cha ugomvi, hasa kwa mabinti hawa wadogo chipkizi hawa. Hawa waleo wa .com hawa waliozaliwa simu wanaziona. Hawa ni shughuli. Hawa mabinti zetu wa leo wanaingia kwenye ndoa kwa kuathiriwa na hizi tamthilia wanazoziona na matarajio yasiyoendana na uhalisia. Ndio maana ndoa zao nyingi hazifanyi nini? Hazidumu. Mtu anaolewa kwa nguvu kubwa na sherehe babu kubwa, kabla madeni hujamaliza kulipa yeye kasharudi. Au nasema uongo jamani? Hujamaliza kulipa madeni kasharudi. Kwanza hiyo sherehe yenyewe yeye ndo alikudirect. Nataka hivi, nataka hivi, nataka hivi, nataka hivi. Na gauni kama la alovaa Nandy, sijui alovaa sijui Wolper, sijui kama alilovaa sijui mpuuzi gani huko. Ndio mabinti wanawaambia wazazi wao. Na wazazi wa sasa tunavyowapenda watoto wetu, unataka umfurahishe. Kwa hiyo utakopa mama, utauza viwanja ili umfurahishe nani? Mtoto wako. Watoto wetu wa sasa wengi wanaingia kwenye ndoa na matarajio mengi yasiyoendana na uhalisia. Kitaalamu tunaita expectation ambazo ziko out of reality. Unakuta binti anaingia kwenye ndoa, ana aina yake ya ndoa anayoitaka. Ndoa hiyo Kwa hapa Tanzania haiwezekani. Yaani ndoa anayoitaka yeye kwa hapa Tanzania haiwezekani. Ndoa ya kila weekend atoke out, aende beach, aende huku, aende kule. Outing moja ukitoka umetumia hela kidogo 200,000. Mshahara wa mume wake wa mwezi mzima 500,000. Kwa akitoka outing mbili tu hela imefanya nini? Shaisha. Kodi ya nyumba haijafanya nini? Haijalipwa. Chakula ndani hakijafanyaje? Hakijaliwa. Hawajavaa. Hapo ndo hawana watoto, akipata watoto ndo balaa zaidi. Anataka maisha ambayo sio maisha halisi. Binti anaolewa, anataka day one anakwenda kwa mume anakewe na msichana wa kazi. Kwa nini? Hajui kupika, hawezi kusafisha nyumba, na huyo msichana wa kazi anapewa uhuru mpaka chumbani kwa mama mwenye nyumba. Au nasema uongo jamani? Hadi kitanda anamtandikia, chumbani anamfagilia na kumdekia. Binti anaingia kwenye ndoa, ana aina ya mume ambaye yeye anamtaka. Wenyewe wanamuita huyo mume huyo wanayemtaka wao, yani wanamuita dream husband, yani mume wa ndoto yangu. Yani mabinti wa leo, hao watoto wenu mlionao nyumbani hao, kila mmoja ana dream husband wake, mume wa nini? Wa ndoto yake. Huyo dream husband ambaye yeye kamtengeneza kichwani, amemuonea kwenye nini? Ambaye uwezo wa kumpata, alafu anakuja kuposwa na Abdalla, mtoto wa Kimakonde. Ushafahamu eh? Huyu Abdalla na yule dream husband wake ni mashariki na magharibi. Ndo akiingia tu kwenye ndoa, ndani ya muda mfupi ndoa inafanya nini? Inamshinda. Sababu kuna maisha fulani kayaona kwenye runinga. Kila saa mabusu mabusu, si ndio eh? Huyu Abdalla toka anakuwa mpaka anafika hapo, mama yake hajawahi kumbusu hata siku moja. Au nasema uongo? Huwa kubusu kwenyewe hajui. Nasema uongo jamani? Anataka mume wa kumkumbatia kumbatia, kumhug hug, lakini huyu Abdalla hajawahi kukumbatiwa huyu, wala kukumbatia hajui. Wanapigana tu vibega, ngwe ngwe, kamaliza. Au nasema uongo? Kwa nini sisi wenyewe wazazi hatuwaandai watoto wetu kuwa waume wala kuwa wake? Kwa mfano hapa tukisema tuulizane, sisi ndo watu wazima, si ndio? Kuna aina ngapi ya mabusu mnajua? Ndo tupo kwenye ndoa, si ndio eh? Na maisha yanafanya nini? Na watoto wanafanya nini? Lakini hata nini maana ya busu hatujui. Kuna aina ngapi za mabusu hatujui. Hatujui tofauti ya busu la kumbusu mwenzio na la kumbusu mume. Nani kakudanganya? Unaweza ukafikiri unambusu kama unampigia kelele. Hata hisia hapani nini? Hapati. Kwa sababu hujambusu. Sababu kubusu kwenyewe hujui.
Unambusu mwanamke mwenzio, busu la mume unamtia kwenye tashwishi, analisikia mpaka ndani. Mume hajawahi kupata, anapakwa mate tu. Kwa tunaishi maisha ya kinini? Ya kisinema, maisha ambayo sio maisha halisi, na hatujishughulishi katika kujifunza maisha halisi ambayo mke na mume wanatakiwa wafanye nini? Wanatakiwa waishi. Lakini mabinti walio wengi wanaingia kwenye ndoa wakiexpect ndoa ni raha kwenda mbele. Au nasema uongo? Kwa sababu ndoa anazoziona yeye za kwenye movie ni raha tupu, si ndio eh? Kumbe wale wenzake wana act. Akitoka pale anaenda nyumbani, saa nyingine na mume wake wanatiana ngumi. Lakini pale hakuna mtu romantic wajisemeavyo wenyewe kama yeye. Lakini wanaingia kwenye ndoa akitegemea anakwenda kupewa raha, na hajajiandaa yeye kwenda kumpa mwenzie raha. Kwa panakutana, huyu anategemea apewe raha na huyu anategemea apewe, kwa hakuna anayempa raha mwenzie. Kwa hiyo ndani inakuwa ni vurugu tu, sababu kila mmoja anasubiria apewe raha yeye. Kwa mtaendelea kusubiri mpaka kama mtoto wa kuku anavyosubiri kunyonyeshwa, mpaka anakufa hajawahi kufanya nini? Hajawahi kunyonyeshwa. Hii ni changamoto ya pili kubwa, kuishi maisha ya kinini? Ya kisinema. Lakini sisi Waislamu tunacho kiigizo ambacho ni nani? Ni Mtume wa Mwenyezi Mungu, kama anavyosema mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Ahzab, sura ya 33 aya ya 21. Hakika nyinyi mnayo ruwaza njema kwa mtume wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Maisha ya ndoa, mtume wa Allah ametuonyesha kwa wanawake zaidi ya 9. Ametuonyesha maisha yake yeye na Bi Khadija, maisha ya mke mmoja mume mmoja. Ametuonyesha maisha yake yeye na wake, maisha ya ukeweza. Ametuonyesha maisha ya mume mdogo mke mkubwa, baina yake yeye na nani? Na Khadija. Ametuonyesha maisha ya mke mdogo mume mkubwa. Tunayo ruwaza njema kwa mtume wa nani? Kwa nini tunahangaika? Kwa nini tunatangatanga? Ni kwa sababu tumeiacha Qur'ani na tumeiacha Sunna. Ndio maana tunahangaika. Lakini maisha ya mtume na wake zake yalikuwa yanatosha kabisa kutufanya ndoa zetu ziwe ni pepo ya dunia, sababu yeye ni kiigizo kwetu. Tunasoma katika hadithi namna gani mtume alivyokuwa akicheza na nani? Na wake zake. Leo hii wanaume zetu wana muda wa kucheza na wake? Subutu. Lakini hao wanawake wenyewe kucheza kwenyewe wanataka. Mimi utani utani wako sitaki, ujinga ujinga wako siutaki. Yaani mume ndo anajaribu kuonyesha mapenzi kwa mkewe, kwa sababu mke mwenyewe zumburukuku, anambia mimi ujinga ujinga wako siutaki. Kwa sababu hatujamfanya mtume kuwa ni kiigizo chetu katika maisha yetu ya nini? Ya ndoa. Lakini changamoto ya tatu, kuishi kwa mazoea. Hii ni changamoto kubwa sana, na ni changamoto inayoziathiri ndoa Nyingi. Maisha ya mazoea, badala ya kuishi kwa kufata kanuni, tunaishi kwa mazoea. Mazoea haya yanaleta dharau. Mazoea haya yanaleta kutokujali. Ukiitoa ndoa yako kwenye maisha halisi ukaiweka kwenye maisha ya mazoea, ndio mume anarudi hata hujali kwenda kumpokea. Sema si kwake, ndo kashafika huyo. Kuku karudi wapi? Bandani.
حي على الفلاح.